Tuko nyumbani,
And when we get here, we feel like we're at home.
na ndiyo maana tumepata mwaliko
That's why we got an invitation.
na hatukuhésiter, tukasema tunakuja
And we did not hesitate. We said we're coming
kwa sababu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
because it's for the glory of the Lord.
Napenda kusema asante kwa mchungaji kwa kutukubali kufika,
I would like to say thank you for the pastor to allow us to come.
na asante pia kwa kanisa kwa kutukubali pia.
And thank you for the whole church for allowing us to come.
Niliona badiliko kubwa pale,
I did see a big change there.
na mimi nawaza kama sisahau,
And I feel like if I don't remember very well,
nitaandikia mchungaji kama sifa kwa Bwana kumpata wa kupiga synthé.
and we thank God for getting our brother here to do that.
Usipimake kutoka pale.
Don't you ever leave there.
Usifanye hata mimi sitakualika Rochester
I will not even welcome you to Rochester because I want you to stay here.
juu mimi nataka ubakie. Amen, amen.
Amen.
Siku ndakuita maana unapiga na unarudia.
That day that I call you, you just come the way you come back.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kuona ndugu ya Mungu sikumwachaka hapa.
I am glad to see Brother Byamungu. I did not leave him here.
Mbele ilikuwaka bwanako ndio alikuwa anatupokea pale nje.
Before that, it was Brother Ronald who welcomed us outside.
Lakini Bwana ameswitch.
But today, God switched it.
Leo ni vya Mungu anapokea watu.
Today, it's Byamungu that's receiving people.
Sifa kwa Bwana.
Praise be to God.
Acha niseme pia asante kwa sababu hata kanisa langu mimi
Let me also say thank you, because even my own church,
halifanye jambo moja mnalolifanya hapa.
it's not doing one thing that you guys are doing.
Hatukwake online.
We're not online.
Ina sawa.
Did I forget?
Hatukwake online.
We're not online.
Lakini hapa depuis walianza.
But here, since we started, God bless the logistics.
Mungu bariki logistique. Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Akuongezee maarifa double.
May God give you more knowledge.
Double.
Double.
Ubarikiwe mara double kwa kazi unayoifanya.
May you be blessed double for the work that you're doing.
Sifa kwa Bwana.
Praise be to God.
Na shukuru pia kwaya.
I would also like to thank the choir.
Walikuwa waimbaji wangapi?
It was 3 of them.
Niliona saa alikuwa sita.
It seemed like it was 6 of them.
Maana Daniel saa aliingia mle moto.
I saw David like he came into the fire
Alibatiaka watu watatu.
and he made them more.
Lakini watu bali wanafanya sécurité bakabeba ripoti.
But the ones that were taking security here,
Aseme haliko watatu.
he said, no, it's not 3 of them.
Biko kati.
It's 4 of them.
Wa ina natoka wapi?
Where did the fourth one come from?
Bwana asifiwe sana.
Praise be to God.
Kumbe waimbaji wetu walikuwa watatu, lakini mimi nilikuwa naona sisi.
So there were only 3, but I was seeing 6.
Juu aliimba kushinda wiki.
Because they were singing like 8.
Haleluya!
Hallelujah.
Mubarikiwe pia waimbaji.
May God bless you.
Muendelee zaidi na Mungu awaongezee.
May you keep going that way. And may God add more.
Amen, amen.
Amen, amen.
Sina habari mbili tatu.
I do not have 1 or 2 words.
Niko na habari hii
I only have one
yenye inazunguluka
that's going around the whole world.
dunia mzima. Na mwenye hakupata grace anaiona tu rien, haone kitu.
And the one that did not get the grace, they're just seeing it as regular. They don't see it like nothing.
Haiko watu wote ndio wanaona kama wewe,
It's not everybody that can see it like you do, because the faith is apart.
sababu neema zinapishana. Uko na neema juu uko hapa,
You have your own grace because you're here.
na mimi niko na neema juu niko kule, lakini singa ni moja.
And I have my own grace because I'm over there. But the rope is one.
Leo kuko watu watakufa.
Today there's people that are going to die.
Wewe fate tu news.
Just watch the news.
Ole ya kufanya hivi tunafanya tushukuru Bwana,
Instead of them doing what we're doing to thank God, they're going to go somewhere else.
bataenda mahali utastuka mtu alikufa juu ya Easter.
You'll be surprised somebody died on Easter.
Anafanya confusion.
They're making the confusion.
Anawaza Easter aleo anadansaka kila siku.
They think that Easter, they dance every day.
Na ukienda mwangalia hata changer dance ni ile ile moya tu, lakini anaiongeza moboto,
And when you go see them, they're not changing their dance. It's just the same one. But they add it a little bit more.
anaongeza na sigareti, anaongeza na disorder, anaongeza na machafu, anakuta anakuwa bure, kisha anajikuta haiko tena.
They add cigarette to it. They add disorder to it. They add dirty to it. You feel that they're nothing. And they just feel like they end up dying.
Lakini una neema, ndio maana usikie fier
But you have the grace. That's why you should be proud of yourself.
kukuwa ndani ya Yesu.
Because you're inside Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuwa ndani ya Yesu ni faida.
Being in Jesus is a lot of benefit.
Ni kwanza ni faida kubwa.
It's a very
Yule anayeamini, lakini mwenye haamini anakuona wewe ndio bure.
For those that believe. For those that do not believe, they just see you as nothing.
Nani wa bure katikati ya wewe na mwenye hasiamini?
Who is nothing apart from you and them?
Question mark.
That's a question.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fete kubwa ya Wakristo
A big celebration for Christians is today.
ni leo. Yesu amefufuka.
Amen. Amen.
Jesus has been risen.
Ukifata radio zote, ukifata mafundisho yote, ukifata ma TV, ukifuata everything, utasikia ni habari za Pasaka.
If you follow all the radios, if you follow all the teachings, if you follow all the television, if you follow everything, you're going to hear that it's about Easter.
Amen. Amen.
Wanazisema kwa Kiingereza Easter.
They say it in English, Easter.
Na ile Easter watoto wa Mungu ndio wanajua maana yake.
And that Easter, the children of God know what it is.
Lakini wale watoto wa dunia
But for the children of the world, they do not know.
hawajui. Tulipata habari kwamba tuna reschedule meeting yetu.
We got news that we're going to reschedule our meeting
Kulikuwa mtu ambaye alianza na kusema ni siku ya Pasaka. Sijui kama mlisikia na nyinyi.
because someone started saying that it's a day of Easter.
Oh, ile siku ya Pasaka watu hawataonekana nini.
Oh, it's a day of Easter. People will not be available.
Nikaenda nikarudia.
Oh, yeah, you went, you came back.
President unasema nini?
Oh, President, what did you say?
Sikulala.
I did not sleep.
Sikulala.
I did not sleep.
Nikasema na mie, President utuambie kama meeting iko wala haiko.
I said, President, what are you saying? Is there a meeting or not?
Akasema hakuna meeting.
He said there's no meeting.
Watu wengi wana confound,
But a lot of people confuse.
wanawaza kama kutokukua katika Easter
They think that without having Easter,
unaweza kuingia katika mambo mengine, unaacha mengine.
you're going to go into other things and forget other things.
Kama kweli watu wataingia katika Easter kiroho,
If really people are going into Easter with their heart, that's enough.
inatosha. Inatosha.
That's enough.
Lakini kama unaweza kureschedule vitu vyako juu ufanye vitu visio kumpendeza Mungu,
But if you're going to reschedule your meeting to do things that God doesn't like, there's nothing that you're doing.
hakuna kenye unafanya. Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaenda kusoma katika Biblia zetu.
We're going to read in our Bibles.
Katika Biblia yetu tunasoma katika Mathayo
We're going to read in the book of Matthew,
27 verset 45 jusqu'à 47.
27, 45 to 47.
Mathayo 27
Matthew 27,
45 mpaka 47.
45 to 47.
Sijui kama kuna mtu amepata,
I don't know if there's anyone that's there to read those words to us.
atusomee yale mistari.
Tutasoma Mathayo 27
We're going to read Matthew 27,
45 hadi 47.
Amen.
45 to 47.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Tangu sasa. Kebis. Amen.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani,
Yeah.
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Amen.
Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, huyo anamuita Eliya.
Amen.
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 Soma tena katika kitabu cha Marko sura 16,
Read again in Mark.
16 mstari wa 17, mstari wa 15 mpaka 17.
Marko 16 mstari wa 15 mpaka 17.
Amen. Mstari miwili.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Habari za kufufuka kwa Yesu Kristo
The word of resurrection of Jesus Christ,
zinaanza na kufa kwake.
it starts with his death.
Mathayo 27 inasema hivi 45.
Matthew 27, it says,
Mathayo 25 27 45 inasema
Matthew,
giza likaingia mahali pale Yesu wakati alikata roho.
darkness came into that time when Jesus died.
Maanake Yesu akakufa.
Jesus died.
Na wakati Yesu alikufa, kwa sababu wengi walikuwa wanajua kama huyu anajitapaka,
And when Jesus died, because so many, they knew that he was boasting.
anajivunaka, anaonaka kama yeye hawezi kufa.
He was boasting. He thought that he wouldn't die.
Leo amepatikana.
Today he has been found.
Na mtoto wa Mungu akatulia, akanyamaza kimya,
And the child of God, he stopped quietly
kwa sababu kulikuwa objective.
because there was an objective.
Alikuwa anataka kwamba afe, kwa sababu nabii Yeremia alikuwa ametabiri tangu zamani
He wanted to die because Prophet Nehemiah had pronounced that and said that Jesus was going to die and he's going to be risen.
na kusema kwamba Yesu atakufa na atafufuka. Na Yesu akaja akakamilisha, akawaambia wanafunzi, kufa nitakufa, lakini après siku tatu nitafufuka.
And Jesus came and completed that. He told his disciples, I am going to die, but after 3 days I'm going to resurrect.
Wakaisikia kama histoire, hawajaonaka mtu mwanakufa na anafufuka.
They heard like a story. They have never seen someone that died and resurrected.
Yesu akawaambia, mimi nitakufa na nitafufuka.
Jesus told them, I am going to die and I'm going to be resurrected.
Kwa sababu Yesu haiko mwanadamu kama wewe,
Because Jesus is not human like us.
hata alijifanya mwanadamu,
Even if he acted like a human being,
hawezi kufa kama sisi.
he cannot die just like us.
Unajua wakati watu wanataka kuongea mambo,
You know, times when people want to say things, especially here in America,
surtout hapa kwetu Amerika, wanaambiana tunaweza kutanana wapi?
they tell them, where should we meet?
Tunaweza kutanana wapi?
They say, where should we meet?
Sababu wengi wanajua mafasi, wanasema twende kupaki.
Because so many people know places, they say, let's go to the park.
Na wengine wanasema hapana, twende mahali fulani.
Others say, no, let's go to a different place.
Kwa sababu ni habari nzuri, twende tuongelee pale, tukinywa soda ama tukila chakula.
Because it's good news. Let's go talk over there as we drink soda or as we eat food.
Lakini sikia, kwa sababu msalaba una maana kwa ajili ya Mkristo.
But listen, the cross has a meaning for a Christian.
Yesu alipokufa kukata roho, ilibidi ionekane kama mtoto wa Mungu amekufa.
Jesus, when he died, it was supposed to be seen as the child of God had died.
Na wale wote waliomdhihaki walifanya, kila mtu aliyeleta mambo yake,
And everybody that was deceiving him can see. Everybody that brought their own things,
ilibidi aone kama mwana wa Mungu amekufa.
they were able to see that the Son of God died.
Giza likaingia de midi à 15,
Darkness came around midnight.
watu wakashangaa.
People were shocked.
Giza maanake hauwezi kuona mwenzako tena, hauwezi kuona mwenzako mwenye karibu yako, kwa sababu mwana wa Mungu amefariki.
Darkness that you cannot see your neighbor. You cannot see your neighbor next to you because the Son of God died.
Na alipokufa
And when he died,
alishusha njo kichwa
he put his head down and he said,
na akasema, mbele ya kufa akasema,
and before dying, he said,
akapatia wale wanyang'anyi occasion, akabambia, Baba, Baba, kwa nini umeniacha?
he told them, Father, Father, why have you forsaken me?
Wale wakasema, si unaona sasa anafanya recours kwa Baba.
Those said, you see that? You see them calling for God.
Hakuna lolote Baba angefanya kwa ile wakati,
There's nothing that God can do at that time.
lakini alikuwa na uwezo.
But he had power.
Amen.
Amen, amen.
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 Alikuwa na uwezo ya kustope kila kitu,
He had power to stop everything.
lakini akaacha.
But he left it.
Na alipoacha, wale wa enemi wakasema anakoma.
And when he left it, those enemies, they said now he can see it.
Kumbe Bwana yuko anatimiza maandiko.
So God is trying to accomplish the word.
Amen. Amen.
Maandiko sharti yatimilike.
The word must be
Hallelujah. Hallelujah.
Na Mungu akiwa na andiko kwako
accomplished. And when God has a writing for you, it has to be
litatimilika.
Amen.
accomplished.
Na mfano ni andiko moja la ndugu Byamungu.
And the example is for Brother Byamungu.
Hallelujah.
Anatuambia jinsi ndugu zake walifika.
He told us how his brothers got here.
Bwana akiwa upande wetu,
When God is on our side,
Hallelujah.
hakuna atakayekuwa juu yetu.
there's no one that can be
Hallelujah.
Amen, amen.
against us.
Amen. Amen.
Amen.
Kinachonishangaza katika Biblia,
What surprises me in the Bible,
kulikuwa mabandi wawili.
there was two thieves.
Na wale mabandi wawili, kulikuwa mmoja mwenye hajui valeur ya Mungu,
And those two thieves, there was one that did not know the value.
na kulikuwa mwingine mwenye anajua valeur ya Mungu.
And there was another one who knew the value of God.
Lakini yeye hakutafuta wakati ya kuongea.
But those did not look time to talk.
Yule ambaye alikuwa anamjua Mungu ama neema ilikuwa juu yake,
Those that knew God, or those that had the grace upon them,
Na ile moment ya kukua kwa msalaba.
But did not care about the moment of being on the cross.
Akaendelea kumheshimu Mungu na akaendelea kujua kwamba Mungu anabaki.
He kept believing in God and respecting God. And he kept saying that God remains to be God.
Mungu hawezi kubadilika.
God does not change.
Hawezi kubadilika hata useme nini, umtukane, umuone kama yeye hafae, anabaki Mungu na atabaki milele na milele milele.
He does not change. No matter what you say and discuss him, like saying that he's nothing, he stays to be God. And he stays forever and forevermore.
Tulimkutaka Mungu na tutamwachaka Mungu na kila yeye ni forever.
We got God and we're going to leave him here. He is forever.
Amen, amen.
Amen.
Yule mbandi mwenye alikuwa na dharau,
That thief
mwenye hakuwa na jali Mungu,
that was not respecting God, he told Jesus, and you, you're always proud.
akamwambia Yesu aseme, weye najivunaka. Unasikia mtu mwenye hana tu chance ya kuingia mbinguni,
Someone that does not even have a chance to go to heaven.
na kuko watu iko na domo ya niveau ya yulu, anakufa na angali anasema vya mubaya.
And there's people that have a very big mouth. They're dying and they're still saying the wrong thing.
Yesu yuko pale, havae manguo
Jesus is right there. He's not clothed.
kwenye msalaba bila haya.
He's on the cross without any shame.
Yule bandia anamwambia, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ndio unajitaka mfalme,
That thief said to him, you are a son of God. You call yourself a king.
hapa ni saa ya kukufa, tujitoe pale tukuone.
It's time to die. Save yourself so we can see you.
Kumbe mwingine iko namsikiliza,
So, another one can hear him.
akasikia makali moya,
He was so upset.
akasikia mubaya kuona kumbe anaweza kuambia mwenzake vile.
He felt very bad to hear what he was saying. He felt very bad that he was saying that.
Hakujali na moment yenye biko ndani.
He did not care about the moment that they were in.
Hakusema eske mimi naweza sema hapa,
He did not say, like, what can I say now?
eske saa watu wana avion napata shida tunataanguka, kumbe anaweza semesha mwenzake tena.
That time when a plane has problem and you're about to fall, you don't see.
Simuone hata simuone.
You don't see.
Pilote anawaambia serrez vos ceintures, ye peke anasema serrez vos ceintures. Unaona anaanza aenda anarudia. Shiba alitufundisha kaseme ukiona tu anafunga ile mlango yake,
They told us that if you see that he closes his door,
basi maana kunaishi.
that's it. Because it's finished.
Unaweza kusema wakati kama ule utapata tabu ya kusema.
At that time, are you even going to have something to say?
Mimi nawaza asipokuwa kama ni kuomba tu Baba apokea roho yako kwanza, na itashindikana hata kusema ile saa.
That time is just to pray. It's even hard to say at that time.
Kama hauna neema utasahau.
If you don't have grace, you'll forget.
Unaanza wale waambia mpande mguse huku, mkokote huku mwisho mfunge.
You start trying to hold and you start trying to do this.
Haujui hata kwenye utagusa tena, sababu ni moment ya mubaya.
You don't even know where you're going to hold anymore. Because it's a bad moment.
Ilikuwa même moment ya mubaya kwa msalaba Yesu na babandi wawili,
It was a very bad moment on the cross with Jesus and two thieves.
lakini yule mmoja akasema hata uikuwe moment ya mubaya na kureconnaître weye haungepashwa kuwa hapa.
But that one said, even if it's a bad moment, I do recognize you. You're not supposed to be here because we are paying for what we did.
Ko sie tuko tunalipa venye tulifanyaka. Mie kwanza hapa mimi bandit na nilipashwa kufa hivi.
Especially me, I'm a thief. And I was supposed to die like this.
Hapana weye.
Not you.
Amen, amen.
Amen.
Anaanza vile, mwisho anamwambia
He starts that way. At the end, he told him, please,
please, utakapoenda usinisahau.
when you go, don't forget me.
Ilikuwa utakapoenda
When you go,
usinisahau.
don't forget me.
Hakujua kwamba ni ile ile siku
He did not know that it's just that day.
Yesu akatosha futur
God took his future
akaileta mu présent, akamwambia, hakujibiaka ule wa mbele.
and he brought it to present. He told him. He did not answer the first one.
Na ndio maana nao kwenda kuwa na hangi na kusema.
And just like you, you should be very careful with saying.
Kuna watu shetani anatumikisha
There are people that the devil is using to just try you, just to hear about what you're going to say, so that they can say, oh, you're always saying about that person.
kwa kukujaribu tu, asikie vyenye utasema, kisha aambie watu, mnasemaka ule naye, si mnasemaka na ule naye.
You're always saying about that person.
Nyamanza kimya, vita haikwake yetu, vita ni vya Bwana.
Be quiet. The fight is not ours. The fight is for God.
Yesu alikuwa na vya kujibia ule bandi,
Jesus, he had time to say something.
akasema huyu
He said, this one,
nimwache tu, acha nigeukie huyu kwa huyu mwenye iko na neema.
I'm just going to leave him. Let me turn to the other One, this one that has the grace.
Akamwambia leo, leo, today njo leo,
He told him, today, today, yes, today,
leo.
today,
Siku sema leo, wache today leo.
Leo, amen, Leo,
Haleluya! Leo mie nawe
me, you,
tutaingia katika ufalme wa mbinguni.
we're going to go to the kingdom of God.
Sifa kwa Bwana.
Praise be to God.
Acha nikutaie watu wenye walipandaka mbinguni bila kupita kifo.
Let me mention the people to you that did not God went to the heaven.
Kulikuwaka Enoch alipanda mbinguni,
There was Enoch. He went to heaven.
Eliya alipandaka mbinguni, na Musa naye alipandaka mbinguni.
Elijah, he went to heaven. Even Moses, he also went to heaven.
Watu tatu walifikaka mbinguni bila kupitia mauti, na walikuwa na kamili ngikabo kule.
Three people went to heaven without dying. And they had their own little meeting.
Anauliza Enoki, ulifika huku aje?
And he asked Enoch, oh, how did you get here?
Enoki anasema mimi nilikuwa na mheshimu Mungu sana.
Enoch said, oh, I was respecting God so much.
Naye anasema unaniuliza na mimi nikuulize.
And he said, oh, you asked me, let me ask you.
Wewe Musa ulifikaka hapa?
You, Moses, how did you get here?
Iko akamwambia iko sio kusikia habari zangu.
He told him, oh, it's like you did not hear about me.
Wana wa Israeli walipataka problem, nani aliwasaidia?
When the Israelites had a problem, who helped them?
Mimi nilipika fimbo,
I did the...
maji katika mara mbili.
And the water came apart.
Na mwingine akajiexplique.
And another one explained himself.
Lakini sasa una muujiza.
But look at the miracle.
Sababu kila mtu yuko na muujiza wake.
Because everybody has their own miracle.
Na mtu asikutoshe katika lengo lako la
And let nobody remove you from your goal.
kwa kuamini Yesu Kristo.
To believe in Jesus Christ.
Kuamini Yesu hakuna mzee. Kuamini Yesu hakuna mzee,
To believe in Jesus, there's no old, there's no young, there's no woman, there's no man, and there's no child.
hakuna jeune, hakuna mama, hakuna papa, hakuna mtoto. Biblia inasema kila aamini
The Bible says he who believes, they will get eternal life.
atapata uzima wa milele, na yule asiye amini iko condamné, kwa sababu ulisikia na hukujali.
And those that do not believe, they're going to be condemned. Because they believed and you did not care.
Amen, amen.
Amen.
Kisha ile meaning selfika pale, Yesu akikisha kufa, si anapanda na mwizi,
When that meeting came, when Jesus died, he went with the thief.
anafika na mwizi mbinguni.
He got to the thief to heaven.
Mwizi naye wanamuuliza, mbona Biblia inasema watu watatu, haisemake ule mwizi?
The Bible says three people did not talk about that thief.
Sasa naona tokeo.
And where did you come from?
Ulifika hea.
How did you get here?
Abaya kuuliza ulifikaka Amerika namna gani?
They never asked you, how did you get to America?
Unakuwa na response.
Did you have an answer?
Kukua kwako mkaa haiko ndio kukuya hapa.
Being
Kukua yako miaka mkaa haiko ndio kukuya hapa.
in the camp doesn't mean you came here.
Au kuacha wengine.
Did you not leave others?
Au kukutaka wengine.
Did you not meet others?
Na wale walikutaka suli waache.
And those that you met there, didn't you leave them there?
Lakini si wewe huko.
But you're here.
Sifa kwa Bwana.
Praise be to God.
Amen, amen.
Amen.
Sikia fier kumwamini Yesu Kristo.
Have pride to believe in Jesus.
Bakamuuliza mwizi,
They asked the thief,
ulifika hapa je?
how did you get here?
Jibu hakunyamaza.
He was not quiet.
Akasema mwishakasikia nabii mwizi?
He said, have you ever heard the prophet thief?
Akasema, wakamkamatia Biblia, c'est depuis Biblia inaanza
They said that since the Bible started,
Genese mpaka Apocalypse
from Genesis to Apocalypse, we have never heard of a prophet thief.
hakuna nabii mwizi. Aseme mie njo ule nabii mwizi,
He said that I am that prophet thief.
mwizi mwenye mlisikiaka
The thief that you heard of, that died with Jesus, but he got the grace.
alikufaka na Yesu, lakini akapata neema. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Akapata neema, akajipresente vile, akakuwa parmi les quatre wenye waliendaka mbinguni
He got grace. He presented himself like that. He was among the four that went to heaven by the grace of God.
kwa neema ya Bwana. Ni kusema mwenye anafufuka
It means that whoever was resurrected,
alipitiaka kifo.
he passed through death.
Si Yesu akamtia kwenye kaburi,
Jesus, they put him in the grave.
Yesu akaingia kaburini.
They put Jesus in the grave.
Chose grave ya wanadamu,
The big problem of humans.
banaanza waza banakubloke, bana créer ma obstacle juu yako,
They may think that they blocked you, that they created a lot of obstacles for you.
banafanya yote mambo yako iharibike,
They did so much so that your things will not go forward.
kumbe hawajui kama kufungulia mlango.
But they do not know that they're opening a way for you.
Na yule ambaye atakufanyia front za Vile usipigane naye, muombee, mwambie Mungu anakupenda, na wakati Mungu anakujua kama uko mtoto wake,
Even those that are going to freeze you like that, don't try to fight with them. Pray for them. Tell them Jesus loves you. And at that time, God knows you as your child.
usiogope, usiogope hata.
Don't be scared. Don't be scared at all.
Na kusema Mkristo asiogope
And as a Christian, to say you should not be scared,
inaonyesha kama kuna magumu Mkristo anapitia,
it shows that there's hard times that a Christian goes through.
lakini Biblia inasema usiogope,
But the Bible says do not be scared,
kwa sababu wewe uko parmi wenyewe wanaamini,
because you are among those that believe.
wameamini ufufuko wa Yesu Kristo.
Those that believe in the resurrection of Jesus.
Wakaleta jiwe kubwa sana,
They brought a very big stone.
confusion mu watu,
Confusion among people.
jiwe kabambi wakatia kwenye Yesu.
A very big stone, they put it on the door.
Tutaona kama anaweza toka huko, tutaona kama atatokaka, na kama anatatoka sana, piga kichwa kujiwe, atarudia ndani.
We're going to see if he can come out. We're going to see if he's ever going to come out. And if he ever wants to come out, he's going to stay inside.
Mawazo ya mwanadamu
The thinking of the human beings, it's not the thinking of God.
siyo mawazo ya Mungu. Mwanadamu anaweza kukuwazia mubaya, lakini aliye juu anakuwazia kila siku ya bien.
A human being can think badly about you, but the one that's upstairs, he always thinks good things about you.
Kila siku iendayo Mungu anawaza bien juu yako.
Every day he thinks about good things. God thinks about good things.
Mfano anakuwazia wewe,
For example, he thinks about you.
bakia tu hapa mkambi, lakini siku moja wewe utaacha ndugu zako, unaenda wewe mwenyewe.
Just stay in the camp. But one day, you're going to leave your brothers. You're going to go by yourself.
Lakini sasa na wewe mwenyewe ulienda,
But you that are there,
wanakuomba ufanye bidii
they ask you to work hard, to pray for those that stayed back.
kuombea wale walibakia, na Mungu anaonekana.
And God is seen.
Kwetu kuko mtu mmoja, jana tulikuwa kwa maombi
There's one person who went praying.
pale, kuna papa, sijui kama unajua, kama sijui kama hapa pia mnakuwa na watu wanatokaka wanafikaka hapa Amerika na mguu,
I don't know if you guys have people here who get here with a lot of strength.
lakini wewe sio unaingia mwavyo unasema ni mbali.
But when you get in the airplane, you say, oh, it's too far.
Kwetu na mkanisa yetu mnayala hivi watu wanatokaka mbali Afrika na mgulu wanafika Amerika,
There's a lot of people who come from Africa by foot and get to America.
wanasikia habari za Amerika
They hear about America and they get here.
na wanafika. Sasa jana tumeshangaa,
So yesterday we were surprised.
kuna mama mmoja alifika na mguu na jamaa yake, kukabakia mtoto huyu mmoja tena fille,
There's one woman that got here and they only left their daughter back.
bakamfunga devant ba parents yake, bakamtia mkasho,
And they put her in jail.
bakaambia nyie wengine mwende,
They say everybody else go.
bakaenda bakaacha ule fille.
They went and they left that girl.
Mama alilia,
That woman cried.
Amerika uliosilie
In America you cry.
hawajali,
They don't care.
lakini uko na chance kwa sababu ukiomba tu hata ni Amerika Mungu anaweza kubadilisha mambo.
But you have a chance that if you pray, even if it's in America, God can change things.
Bakawaambia mutoke hapa moya mbili tusiwaone.
They told them, leave and we don't want to see you again.
Bakaenda na bakafika kwenye walienda, ule mtoto akabakia
They left. And they got where they went. That child stayed by themselves.
hana nimero ya babake,
They do not have a phone number for their father.
hana nimero ya mamake, baloki yake wote habana telefoni, na ye peke hana telefoni.
They don't have phone number for their mother. All their brothers and sisters don't have phone. And they don't have a phone.
Maana mtoto anabakia muvide.
That child was just by themselves.
Watoto wazazi wakaenda, bakafika huku kwetu Rochester, bakaishi pale miezi ya kutosha,
The parents left. They got here in Rochester. They stayed there for enough months, maybe a year.
labda karibuni mwaka. Mtoto alitoka mkasho jana.
That child left the prison yesterday.
Amen, amen.
Amen.
Jana ndio walitupresente ule fille,
Yesterday they presented that child to us.
anatoka mprison,
He came from prison.
anamwambia tafute wazazi yake, atabapata wapi hajui.
They told them, go look for your parents. Where are they going to find them? They don't know.
Kumbe Mungu aliambiaka ule mtoto, kamata simu ya Damaris,
But God told that child, take Damaris' phone.
anajuana na mama Micheline.
They know Mama Micheline.
Mama Micheline ndio mamake na ule mtoto, na huyu ni rafiki yake na huyu.
Mama Micheline is the mother for that child. And this is their mother.
Akakamata nimero ya mama Micheline.
They took Mama Micheline's number.
Ule mtoto sasa balimfungula,
That child, when they released them,
akakumbuka.
they remembered.
Bwana akamwambia, neema moyo uko nayo
God told them, you have one grace.
juu ulikamataka nimero ya Damaris.
Because you took Mama Damaris' phone number.
Tafuta mtu mwenye na telefone
Take somebody that has a phone number.
umpatie.
Hii numero, aite mama Michel Damaris.
Give it to them. Tell them to call Mama Damaris.
Bakaita Damaris.
They called Mama Damaris.
Damaris akaita Micheline.
Mama Damaris called Mama Micheline.
Bwana akiwa upendo upande wako, Bwana akikupangia,
When God is on your side, when God plans for you, there's no one that can stop it.
hakuna mtu ataweza kukuzuia. Kama unaamini kufufuka kwa Yesu,
If you believe in the resurrection of Jesus, you are lucky.
uko na bahati, kwa sababu na uko temweko wengine leo hawajui wenye viko ndani,
Because there's people now they don't know what they're in.
lakini sisi tunasherehekea, tunaimba, tunafurahi, tunasema sifa kwa Bwana.
But we celebrate. We celebrate and we celebrate. We say thank to God.
Na ule mtoto Yesu akamsaidia akafika kwao
And that child enabled them to get to their house through those two people.
kupitia wale watu wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ni kusema kwamba kama unaamini tu Bwana Yesu Kristo,
It's to say that if you believe in Jesus Christ,
hata bakutilie lulijiwe lopata hapa hivi au bakamate trakteri bazibebeshane bazitie pale njo stokake, we utatoka, utajiretrouver.
even if they put a very big stone in front of you, even if they take a big tractor and put it in front of you so that they can block you, you're going to come out. You're going to be able to come out.
Mungu ashakupitisha munjia zingine, na ile shida ulikuwa nayo inapotea.
God already pushed you to another way. And that problem that you had is going to go by.
Bakatia jiwe na bakatia babandi basoda mbili bachunge, bakachunga.
They put that stone and they put those soldiers next to it waiting. And they protected it.
Wewe utachunga mwenyewe na kuchungaka,
And you're going to protect.
utachunga mwenyewe na kuchungaka.
You're going to protect the one who protects you.
Yeye iko mkaburi, lakini yeye ndio iko na jere wale watu wawili, iko na bajere wanawaambia, oh, mnapoteza muda.
He's in the grave, but he's the one who's protecting. He's the one who's protecting.
Bwana akubariki sana kuamini Yesu Kristo.
May God bless you so much for believing in Jesus.
Bwana akuongezee kubariki Yesu Kristo.
May God add it to you.
Bwana akuweke juu kila siku katika programu zako.
May God put you up all the time.
Bwana akuinue katika programu zako.
May God lift you up all the time.
Bwana akutendee ile yote unataka.
God do great things to you all the time.
Amen, amen.
Amen.
Siku yake ya kufufuka Bwana Yesu anatoka.
That day to be resurrected, he came out.
Anatoka.
He came out.
Na habari ni mrefu kwa sababu babandi akutoka ngisi alikufaka giza ikaingia.
It's a very long story because the thieves, the way he died,
Na ndio vile alifufukaka, tetemeko kubwa likaingia
and that's the same way he resurrected. There was a big thunder on the ground.
katika udongo. Puissance kutoka mbinguni katosha majiwe.
The power from heaven, it removed the stone.
Babandi wote mbili chini.
All of them that were protecting him, they were down.
Hawakuvivraka hata kama Yesu alitokaka hivi hawajui.
They did not even see it. They did not even see how Jesus went up.
Kama Yesu alitokaka hivi hawajui.
If he went this way, they did not see it.
Kama Yesu alisukumaka hivi hawajui.
If he was able to push it, they did not know.
Lakini Biblia inasema Yesu akatoka
But the Bible says that Jesus came out.
akaenda.
He left.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akafufuka.
Jesus has risen.
Akamnyang'anya yule papa shetani
He took power from the devil.
funguo za kuzimu.
He took the key from the devil.
Na akamnyang'anya mamlaka yote.
And he took all the power.
Akatuletea hazo shi.
And he brought it to us.
Maanake hata sie tunaingia mubulongo tuko tu na Yesu.
Because even if we go down, we are still with Jesus.
Eh bwana, kufa ndani ya Yesu ni bien bwana.
Dying in Jesus is great.
Haki ya Mungu. Niliiona pale Maryland.
I saw it in Maryland.
Bien.
It's great.
Mpaka mtoto wa mwenye alikufa akasema,
Even the child of the one who died, they said, Father,
aseme baba, mimi najua kama unakufa, lakini mimi ndio mtoto wako fisi ne.
I know that you died, but I am your child.
Hata mimi naweza kukuambia urudie,
And if I can tell you to come back,
mimi najua kama utaniambia hapana papa, sitarudia tena.
I know you will tell me, no, I will not come back again.
Akasema kwa mkutano, jua anajua kwenye babake anaenda.
He said in the meeting, because he knows where his father is going.
Anajua hata mle mudongo wanatia babake haina nguvu kwake.
He knows that even in the grave where they put their father, they do not have strength over him.
Anajua kama Bwana ashakatupatia funguo, alishakatupatia mamlaka.
They know that Jesus already gave us the key. He already gave us the power.
Haleluya! Hata ujifichike mbali,
Hallelujah. Even if you hide very far, God is with you.
Bwana yuko pamoja na wewe, anakujua bien.
He knows very well.
Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana.
Praise be to God. Praise be to God.
Malaika akafika akatoa jiwe, kila kitu kikatembea sawa.
The angel, Jesus resurrected and he left.
Yesu hakungoya pale, akatoka naye akaenda, akaenda Galilaya.
He went to Galilee.
Kule njo kwenye kulikuwa kwa disciple wake.
That's where the disciples were.
Sasa habari njo hii, usiweze kudharau mwenzako Juu iko mzambi.
Now, this is the news. Don't
Juu shie wa Kristo nao, lakini na shie nao. Dada suache hivyo kwamo.
We as Christians sometimes, they tell you we can't stop doing this.
Anakuambia mie siwezi acha hivi. Siwezi viacha.
We can't stop it.
Hivi ndio vinanifere vivre.
This is what I feel like is good for me.
Kama mimi naacha hivi wote anisaidia.
If I stop this, are you going to help me?
Mwambia tu neno moja.
Tell them one word.
Bwana anaweza.
God is able.
Bwana anaweza kubadilisha maisha yako.
God is able to change your life.
Lakini mwenzako akiwa ndani ya dhambi,
But when your fellow person is in sin,
isikuwe occasion yako kwenda unamusema.
don't take it as a chance for you to go talking about them.
Biblia inatuambia sisi ambao tunaokoka
The Bible says that we as Christians, let us pray for the others.
sharti tumuombee yule mtu. Sasa yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kwenda kaburini alikuwa Maria Magdalene.
That one person that was the first one to go to the grave, Mary Magdalene,
Na Maria mama yake na Jacques.
and Mary, the mother of Jack.
Alikuwa mama watatu na mwingine wanamuita Jeanne.
There was another one who was called Jane.
Bakasema
They said,
ule Maria Magdalene akasema mimi sitajiendea kule wazi hivi hivi mikono wazi.
Mary Magdalene said, I'm not going to go just like this.
Kumbe bale watu wote hawajui juu ya nini anasema vile.
Those people did not know why she was saying that.
Akakamata manukato
She took perfume.
akasema mimi naenda na hii
She said, I'm going to take this with me.
ndio yenye niko nayo,
It's what I have.
tamanga hata pale kukaburi basi.
I'm going to even put it on the grave.
Akakamata manukato yake,
She took her perfume, the three women, to the grave.
bamama watatu mpaka kaburini. Banafika sawa pale ya quelques mètres,
They got there at some time.
na makutana basi, angalia kwa hili jiwe hili pale ndio inakuwa kweli.
They were shocked. Oh, look at that stone. Was it supposed to be there?
Haiko pale.
It's not there.
Tusogee.
Let's go forward.
Wakasogea.
Let's go forward.
Bakakuta jiwe mahali waliliacha haiko pale tena.
They found that the stone where they left it is not there.
Jiwe Biblia inasema waliliviringisha.
The stone had rolled.
Nataka nikuoneshe kuko tofauti ya kusukuma.
There's a difference between pushing it.
Kusukuma ina use too much force.
Pushing it uses too much force.
Lakini kuviringa,
But to roll it,
banaviringaka kitu, hauwezi kuviringa hii Biblia.
to roll something, you are not going to be able to roll that Bible.
Muujiza mkubwa jiwe walitiliaka Yesu
The big stone that they put for Jesus,
ilikuwa na forme ronde.
it was round in shape.
Juu njo bakaete ile jina kuviringa.
So that's why they use the word rolling.
Kuviringa njo kusema hivi.
To roll is to push it.
Yo peke inajipeleka.
That way it took itself.
Hakuna nguvu ya kutumia.
There's no power to use it.
Mwana wa Mungu hawezi kufufuka muujiza usionekane.
The Son of God cannot be risen without a miracle happening.
Jiwe likatoka hapa likaenda pale.
The stone moved from here to there.
Ili wale watakuja waone kweli ile lijiwe na haiko pale ndio ilikuwa.
So that those that come, they see that that stone, it was really not there.
Yesu wale wamama wakafika.
Those women got there.
Manukato waliletaka walirudisha.
The perfume that they came with it, they took it back.
Kulikuwa mtu deja anaikala mle ndani.
There was someone already sitting in there.
Malaika anasema, lakini na nyinyi nao mnapendaka kutafuta tafuta watu.
An angel. He said, you always like to look for people.
Mnaweza tafuta mtu aliye hai,
Why are you looking for the living among the dead?
muwafu. Yesu haiko yake hapa,
Jesus is not here.
amefufuka.
He has been risen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Yesu amefufuka, na asifufuke tu ya kinywa wewe na mimi,
Jesus has been risen. And let it not be risen just in your mouth.
afufuke kweli ndani yetu.
Let him be risen in your heart.
Tuamini kama Yesu amefufuka,
For you to believe that Jesus has been risen, we have become new vessels.
tumekuwa viumbe vipya. Ndiyo maana tunamshukuru Mungu na si hatuko tena condamné.
That's why we thank God.
Hallelujah.
We're not being condemned anymore.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nataka nikwambie juu ya yule Marie Magdalene.
I want you to tell about Mary Magdalene.
Marie Magdalene ndio alikuwa wa kwanza kupata zile habari za sheria za Musa,
Mary Magdalene was the first one that to get the commandments of Moses.
kusema kwamba kila mwanamke mwenye atafanyaka adultère,
To say that every woman that,
fanya adultère, uasherati, uzinifu, hapana mwanaume, mwanamke,
oh, someone that's adulterous, every woman that's adulterous,
batampiga mawe
they're going to hit them with a stone Until they die.
mpaka anakufa. Wakampeleka ule mama kwa Yesu,
They took that woman to Jesus,
Marie Magdalene.
Mary Magdalene.
Wakambeba kwa Musa kwanza.
They take him to Moses first.
Musa akasema mnajua sheria, pigeni mawe.
Moses says, you know the law. Hit her with a stone.
Lakini unajua kama Mungu yuko upande wako, hakuna aliye juu yako.
But you know when Jesus is on your side, nobody's against you.
Amen.
Mtu mmoja akasema na mimi najua zile sheria,
One person said, I know this word.
lakini leo hatutafanya vile.
But today we're not going to do that.
Tubebe huyu mama kwa Yesu.
Let's take
Yesu yuko pale.
this woman to Jesus.
Hatuwezi fanya dega ya kuwa mtu na mtu mkubwa mwingine yuko pale.
We're not going to do that when Jesus is right there.
Twende pale tumuulize naye anaona.
Let's go there and ask him.
Bakabeba ule mama havai manguo kwa Yesu.
They took that woman without clothes to Jesus.
Wakamwambia, Bwana sheria, wewe ndiyo mwanasheria.
They told him, Jesus, you are the one with the law.
Huyu mama amefanya hiki na hiki na hiki na hiki, na sheria ya Musa nasema apigwe mawe afe.
This woman has done this and that. And the law of Moses said they should be stoned.
Baba, unasema nini?
What do you say?
Yesu hakuwaka presse kujibia,
Jesus was not first to answer.
akanyamaza,
He was quiet.
akashusha njo kichwa chini,
He put his head down.
akaandika maandiko,
He wrote down.
akaandika maandiko.
He wrote down.
Wakati alimaliza kuandika maandiko, na ule mama yuko pale anangoja tu neno ya mwisho ya Yesu.
When he was done writing, and that woman was right there just waiting for the last word of Jesus.
Yesu akainua kichwa
Jesus lifted up his head.
akasema,
He said,
no, hakuinua kichwa please.
he did not lift up his head.
Akasema mnaangalia na kunjama,
He said with his head still down,
mwenye haya fanyaka kosa kama hii
whoever never made a mistake,
akwe tu le premier, akuwa wa kwanza kumpiga huyu mama jiwe.
let them be the first to throw the stone.
Siweka Yesu alikuwa anafunga macho au
I don't know if Jesus was closing his eyes,
chuna, alikuwa anangoja labda minji batanzi tidi lulijolo apata pa kwa Yesu.
because he did not know maybe they're going to.
Peut-être alikuwa anawaza kama hapa mimi nasema vitu viendeke na mimi naye tutakufia hapo. Lakini akasema mwenye wa kwanza aanze sasa.
But he said, whoever never sinned, start.
Watu wakaangaliana. Na Yesu na ule mama wanakunjama juu wanangoa kukufa tu.
People looked at each other, and their head was still down, just waiting to die.
Ewa, hapana kucheza na mambo ya Mungu.
Amen.
Don't play with the word of God.
Sikia bien yuko kwako na unampenda Mungu.
Feel good because you love God.
Na uambie wengine wenye hawaelewa Yesu kwenye unapitaka,
And tell the other ones that do not know God where you pass by.
muamini Yesu wa ndugu.
Believe in Jesus.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Akasema mwenyewe afanyaka kosa kama hili awe wa kwanza kupiga jiwe.
He said, whoever never sinned, let them be the first to throw the stones.
Kule nje watu wanaanza ulizana, hey, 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 na wewe jana kwako, na wewe jana, na wewe kwanza, wewe jana, wewe tulimkuta wewe, hey.
Outside, they started asking each other questions.
Amen. Amen.
Asemi sitangua lwangu.
They said, I'm not going to wait.
Ujimagine fule ya watu, hakukusalia hata mtu mmoja.
Amen.
Nobody stayed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Napenda ujue kama haiko sie kwetu, labda kule nyinyi mlikomala Kenya hakukwake watu ya roho mbaya,
Where we grew up, it's not like Kenya where there's no people with bad hearts.
lakini ile nikisema mtanisamehe.
But if I say that, forgive me.
Naona sawa ushachoka. Uko bien? Amen, amen. Dada ulikia mbele nyuma kidogo, ulitukuta hapa. Si wewe uko mpya hapa Amerika. Tunaheshimiaka sana leo, mnihurumie. Please. Amen, amen.
Amen.
Akaangalia bote balishi kwenda. Kila mtu alikamata yake njia.
Everybody took their own way.
Yule mama akamwambia nyanyuka.
That woman, they told her, get up.
Akanyanyuka.
She got up.
Akaangalia. Aje watu wote walikuwa wananibeba beba hivi, hakuna mmoja.
And she looked.
Yesu akasema simama
Jesus said, stand up
na wende na usitende zambi tena.
and go.
Juu chance haikuwake deux fois.
And don't sin again.
You don't get two times.
Nataka kuambia fille moyo humu,
I want to tell one woman here,
chance ya désordre ya maisha yako haikwake deux fois.
to get a chance to be disorderly, you don't get it twice.
Ukiharibisha maisha yako sahi,
When you ruin it now,
usiwaze kama ungali utairécupérer.
don't think that you're going to recover it.
Basi ukishabeba mimba yenye shie wazazi hatukuombea, hatukuikubali.
When you get pregnant that we did not pray for.
Unawaza soko noma, Bwana Yesu nisamehe, nihurumie, njoo mimba itasukuma. Itasukuma tu, lakini washa kusamehe.
Yeah.
Yeah, itasukuma kweli.
It's going to still go.
Na mtoto tutamuona.
And we're going to see the child.
Amen, amen.
Amen.
Usipoteze chance yako ya maisha kwa sababu Yesu yuko pamoja nawe.
Don't ruin your chance. Because God is with you.
Haitoshe kama hawatakuderange kule nje,
It doesn't mean that they're not going to disturb you out there.
Amen.
batakuderange tu, lakini uoneshe kama Yesu alifufukaka
They're still going to disturb you. But show them that Jesus resurrected.
na alifufukaka na mimi nipate neema, siko kwa vile vyako.
And he resurrected with me since that day.
Amen, amen.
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 Basi na ule mama akamwambia usitende dhambi tena.
And that woman was told, don't sin again.
Kama mimi nasema vile, ule mama njo mwenye alikamataka mafuta parfum,
If I'm saying that, it's because that woman was the one that took the oil.
njo mwalibeba mafuta, malheureusement akakuta na Yesu ashaenda.
Took the oil and found that Jesus had left.
Me akafanya kazi sasa, akatangaza ile ya haki mafuta produit yangu haikupata fasi, ngoja sasa nitangaze.
But she worked. She announced it.
Akatangaza jinsi Yesu alifufuka, akaenda akaambia watu yote, akakuwa sawa Yesu haiko tena kaburini, amefufuka.
How Jesus had resurrected and went, and he told it. She told everyone. She was telling everybody, Jesus is no longer in the grave, she's risen.
Anaenda kwa wanafunzi, anawaambia.
She went to the disciples and told them.
Tomaso wanamwambia, Petro, aya Petro njo alikuwa problemu yeye na Thomas.
She went to Thomas and Peter and told them. Peter was the one that was the problem, and Thomas.
Lakini wakaamini kama Yesu amefufuka.
But they believed that Jesus had risen.
Yesu amefufuka ndani ya mioyo yetu, na sharti tuamini kama Yesu ni Bwana.
Jesus has risen in our hearts, and we need to believe that Jesus is God.
Habari ya leo sio mbili,
The word today is not two, it's one.
ni moja. Yesu amefufuka na yuko hai.
Jesus has risen, and he's alive.
Na wewe ambaye umefufuka pamoja na Yesu,
And you that has resurrected with him, you have power, you have strength, you have power.
una nguvu, una mamlaka, una uwezo. Acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Let God bless you. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mimi.